Ya shambulio la vituo vitatu vya urutubishaji wa madini ya uranium nchini Iran lililofanyika mapema mwezi Juni na Marekani kwa kutumia ndege maalum za kivita za aina ya B-2, na baadaye Rais wa Marekani Donald Trump kutangaza kuwa vita hivyo vimefikia ukomo baada ya Marekani na Israel kufikia malengo yake ya kuvisambaratisha vinu vya nyuklia vya Iran. Kufuatia hayo, Urusi imesema ipo tayari kuipatia Iran uranium ambayo imekamilika, yaani iliyorutubishwa kwa ajili ya matumizi ya amani, ikiwemo kutengeneza mabomu ya nyuklia kwa ajili ya ulinzi binafsi na matumizi mengine, ikiwemo kutengenezea umeme wa viwandani. Katika taarifa yake, Israel iliripoti taarifa yake ya kijasusi kuwa mradi wa Iran wa urutubishaji wa uranium una lengo la kutengeneza silaha za nyuklia, ndiyo kikawa chanzo cha vita vya siku 12 kati yake na Iran, ikidai kuwa endapo Iran itakamilisha mradi huo, basi eneo la Mashariki ya Kati litakuwa katika mzozo mkubwa wa mapigano yasiyoisha. Urusi na China zimeripotiwa kutaka kuimarisha ushirikiano wao wa kijeshi na Iran kwa kupeleka mfumo wa kisasa wa ulinzi wa anga wa HQ-9B wenye rada ya masafa marefu na kizindua makombora kilichofichwa. Kwa mjibu wa Brick News, hatua hii ya kimkakati inaongeza uwezo wa Iran wa kujilinda angani na ni ishara ya maendeleo makubwa katika ushirikiano wao na mataifa hayo. Siku chache zilizopita, maafisa wa ujasusi wa Iran walidai kuwa Israel kwa msaada wa Marekani chini ya Donald Trump inapanga kuanzisha tena vita dhidi ya Iran kutokana na kwamba malengo yao ya kwanza ya kuviharibu vinu vya nyuklia vya Iran kushindikana, na sasa wanatafuta njia nyingine ili kuanzisha vita nyingine tena na Iran. Madai haya yanaweza kuongeza mvutano katika Mashariki ya Kati. Katika hatua nyingine, Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran kupitia mkutano rasmi na waandishi wa habari imetoa wito wa suluhisho la kidiplomasia kwa mzozo wa Palestina, ikisisitiza amani, usalama na uthabiti wa kikanda. Taarifa hiyo imeagiza haja ya haki na usawa katika kushughulikia mvutano unaoendelea katika Mashariki ya Kati. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian, wakati akizungumza na mtangazaji wa television kutoka Marekani Tucker Carlson, alimwambia mtangazaji huyo kwamba Israel ilijaribu kumuua alipokuwa kwenye mkutano, lakini akaongeza kuwa anawakaribisha Marekani kuwekeza nchini Iran. Pezeshkian alijibu swali la Bwana Carlson ambaye alimuuliza kama serikali ya Israel imejaribu kumuua. Alijibu ndiyo, walijaribu lakini walishindwa. Wakati nilikuwa kwenye kikao na tulikuwa tunajadili nini cha kufanya, walishambulia kwa bomu mahali tulipokuwa kwa kutegemea habari waliokuwa nayo kutoka kwa wapelelezi wao, lakini Mungu asipotaka hakuna kinachotokea. Licha ya Marekani kudai kuwa vita hivyo vimesitishwa, lakini bado Iran inaamini kuwa Trump anaidanganya dunia kupitia neno mapatano na kisha siku za mbele waanzishe tena mashambulizi dhidi ya Iran. Huku hayo yakiendelea, Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza nia yake ya kuondoa vikwazo vyote dhidi ya Iran katika siku za usoni. Kwa mujibu wa Brick News, uamuzi huo unaweza kubadilisha uhusiano kati ya Marekani na Iran na kuwa na athari kubwa kwa diplomasia ya kimataifa. Endelea kuifuatilia BMTV Tanzania.